Ndio maana ukaambiwa ushilawadu kazi wewe bwana. Ishu iliyopo ni kuhusiana na yule mtoto ambaye amekuwa ni gumzo sana, na huku kila mmoja akiwa analizungumza la kwake. Yani kuna baadhi ya watu wanasema mtoto ni wa Aaliyah official presenter wa Wasafi, tena katika kipindi cha The Switch, na ndo maana imeleta nguvu na ushawishi mkubwa wa kuweza kumrudisha tena kwenye kipindi, yani kumrudisha tena kwenye mic. Lakini shida haipo kwenye mtoto wa Diamond ambaye ni mtoto kutoka kwa mpenzi Aaliyah. Shida ipo kwa hawa watu ambapo unaambiwa Zari the Boss Lady ni kama ameanza kukunja pia kuhusiana na hili sakata ambalo lilikuwa limejificha kwa muda mrefu, lakini sio yeye na yeye pia kwa asilimia kubwa, kwa sababu sasa hivi yupo kwenye ndoa yake, yani kumuuma ni tofauti na vile ndugu yetu kutokea Pwani Bagamoyo. Yani hapa tunamzungumzia Zuchu kama Zuchu ambaye pia kwa sasa hivi hayupo katika hali nzuri, na huenda ikachukua muda mfupi tu tukasikia mambo hayako shwari kati ya Diamond na Zuchu, na yote kote chanzo ni kuhusiana na huyu mtoto, na mtoto mwenyewe ni mtoto wa official Aaliyah, best presenter wa Wasafi, yani katika kile kipindi cha Refresh cha zamani, lakini kwa this time ameweza kurejea tena katika ofisi za Wasafi katika kipindi cha The Switch akiwa anaongozana na kina The Lil Ommy na baadhi ya watangazaji. Lakini nafikiri tukutane kwenye comment na kuona kabisa kwamba je, unahisi dada yetu Zuchu anaweza akawa ni sahihi kwa maamuzi yake ya kuweza kumkataa Bwana Nasibu ama sio sahihi? Lakini vipi kuhusu Diamond kuweza kumrejesha tena official Aaliyah kwenye kipindi cha The Switch kwa Wasafi? Je, unahisi ni sahihi?